Mbali na mushrikun. Usiseme haina haja, Waislamu wote ndugu, mimi maadamu nafanya sawa, wale wengine shori zao, wengine tami hayanihusu. Ya kuhusu, kwa sababu Uislamu tumeambiwa ni ukae mbali na shirki na watu ambao ni washirikina. Sheikh Al-Badr rahimahullahu ta'ala Abdul Razzaq asema fahadhihi, haya aliyoyaeleza al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, hiya haqiqatul Islam, ndiyo uhakika wa dini ya Kiislamu. Faman lam yati bihadhihi, atakaye kaa mbali asiyalete haya yaliyoelezwa, falaisa bimuslim, huyo si Muislamu. Wazi kabisa kwa kinywa kipana, huyo si Muislamu. Na kukisema si Muislamu, usiseme fulani ambia watu si Waislamu. Wajua pia kutokuelewa ni tabu. Mara nyingi sisi twapeana lawama, lawama ambazo hata si za msingi. Kwa mfano, haya tunayoyazungumza haya, sisi twayatoa kwenye akili ama yako kwenye Qur'ani? Naam Waislamu, yako kwenye Qur'ani na yako kwenye Sunna. Sasa unapoyasikia ukitoka nje kama wapingana nayo, sema Mwenyezi Mungu na mtume wake wana makosa. Usiseme ule imamu wa Kuba. Sijui mwafahamu, tufahamiana Waislamu eh? Hili ndilo tatizo pia. Mimi hapa sikuandika, si maneno yangu haya mimi. Sikutoa kwenye kitu haya maneno. Ni ya wanazuoni, na wanazuoni na wao pia hawakutoa kwenye vichwa vao, wametoa kwenye Qur'ani na Sunna. Sasa ukiona sivyo, usimbandike maneno aliyetafsiri. Sisi hapa nkutafsiri. Nikisema Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, sayaqulu sufahau, wanasema wapumbavu. Sayaqulu sufahau minan nasi, wanasema wapumbavu katika watu. Ukitoka usiseme imamu ametukana. Mimi sayaqulu sufahau minan nasi, haya maneno haya sikusema mimi, aliyoyasema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani. Kwa hivyo kama una maneno yote wataka kuyatoa, yaelekeze wapi? Yaelekeze kwa Mwenyezi Mungu. Usiseme imamu amesema watu wajinga. Haa. Mungu mwenyewe hayatafsiri. Sayaqulu maana safihi, jamani. Hapa kuna Waarabu hapa. Neno safihi ukiambiwa tafsiri utasema nini? Mwerevu. Iko wazi, safihi ni mtu mpumbavu. Sasa ukiambiwa Mungu asema wanasema wapumbavu, sitoke kwenye baraza. Jinga sana yule kijana bwana. Tukanaita watu wapumbavu bwana. Sema Mungu ndo alosema. Sisi hapa utafsiri tu. Tumefahamiana? Sasa na haya tunayoyazungumza hapa ya kwamba Uislamu ni inqiyad, al-istislamu lillahi bitawhid wal-inqiyad wal-bara'atu minashirki. Matatu haya wanazuoni wanasema ndiyo Uislamu. Asiyeyatekeleza huyo si Muislamu. Maneno hayo wameyatoa kwenye Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba lazima ukusanye mambo matatu hayo ili Uislamu wako ubakie pale pale. Ni sharti ulifahamu hilo kama tunavyofahamu mengine. Sisi ni wengi wa kutoa fatwa, tupenda kutoa fatwa. Mtu akitawadha pale, baada ya kutawadha akawa akalala pale, swala ikikimiwa akaswali vile vile, tutakuwa mamufti sote hapa. Ama mtu ametawadha akaja akakaa, kisha akarudi choni, kisha hakutawadha akaja akakaa, utakuwa mufti, utamwambia udhu wako umevundika. Sasa haya masala yana waqif, mambo yanayovunja Yanayovunja vitu hayako kwenye udhu peke yake jamani. Usisimame tu kwenye udhu na kwenye mambo mengine na kwenye ndoa. Umemwambia mke wako nimekuata, ndoa ishavundika. Tusivunde ndoa tu, kuna na Uislamu kuvundika. Sasa haya yanayovunda Uislamu haya lazima pia tuyafahamu. Ukifanya kadhaa kadhaa, ukisema kitu fulani kwa mkeo, huwa ndoa imevundika. Umemuoa mwanamke ni Muislamu, nyote Waislamu, mmoja akiritadi, ndoa imevundika. Umekwenda kutawadha ukaingia choni, huwa ndoa nini, udhu ushavundika. Ukifanya kitu fulani kisha ukafanya hivi, hicho kitu kimeharibika na Uislamu pia. Usibakie kwenye haya tu. Na Uislamu na ukipiga shahada wewe Muislamu. Ukifanya moja mbili tatu wewe si Muislamu. Uislamu wako umevundika pia. Sasa usibakishe Uislamu ndio ikawa hukoroga kama ukwajua viazi vile, kisha ukataka ubakie vile vile. Ufanye vurumai zote utakazo wewe, useme lolote utakalo wewe, kisha ukaambiwa ndugu yangu, hiyo ni hatari, dini yako itavundika kwa hayo unayoyafanya. Useme ona hawa ndio wenye kufurusha wenzao hawa. Muislamu atoka msikitini, hawa watu wazima kweli. Mtu atoka kuswali amwambia yeye si Muislamu. Basi na haya mengine tuateni hivi hivi. Nimetawadha pale kilala hapa, usiniambie katawadhe tena. Twendeni hivyo, takuwa si dini tena hiyo. Si dini hiyo. Kila kitu pahali pake. Kama Mungu alivyoweka nawaqidhul wudhu na yenye kuvunja ndoa na mengineyo, Mwenyezi Mungu ameweka nawaqidhul Islami. Miongoni mwa hizo ni lazima Uislamu wako ukusanye haya matatu: umpwekeshe Mwenyezi Mungu peke yake, umtii kwa anayokuambia, na upinge shirki na watu wa shirki. Haya matatu lazima uyatimize na uyatekeleze. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, dalili ya kwanza aliyoitaja al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab asema miongoni mwa mambo yanayoonesha na kutafsiri maana halisi ya dini ya Kiislamu, Mungu asema fa in hajuka. Hii aya imeanza nyuma kidogo. Inna dina indallahi alislam, dini kwa Mwenyezi Mungu ya haki ni ya Uislamu. Akaeleza kisha akasema fa in hajuka, watakapo kukujadili wewe manasara kwa hiyo dini ulioishika ambayo ya Kiislamu, watakapokupinga na wakakujadili, faqul, waambie aslamtu wajhiya lillahi, mimi nimejisalimisha kwa Mola wangu, wamanittaba'ani, na watakaonifuata mimi. Sasa umeona hapa tumewekewa maana ya Uislamu, kumbe ni mpaka uwe na al-istislamu lillahi. Sheikh Saleh Al-Fauzan asema hadha fihi bayanun li maana al-islam, aya hii inabainisha maana ya Uislamu. Wa huwa nayo annahu islamu alwajhi lillahi wa ikhlasu niyyati lillah, ni kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nia, kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nia, ndo maana la al-istislam. Wal bara'atu minashirki, na kujieka mbali na kujitakasa kutokamana na shirki. Ukiwa na hayo ndugu yangu katika iman, wewe ndiyo Muislamu. Ama man kana indahu shay'un minashirki, yoyote atakayekuwa na baadhi ya mambo yanofungamana na shirki, kama kuomba maiti katika makaburi, mtu huyu si Muislamu. Hata akasema mara mia Ana muslimun, ana muslimun, ana muslimun, ana muslimun. Ama akarekodi kama vile Kongowea ukipicha huwa kuna kispika pale usema 20 20 20, ile 20 unaona kila wakati, sio? Hata kifunga ikawa husema kila wakati mimi Muislamu, Muislamu, ni Muislamu, Muislamu, kisha uende kwenye kaburi ukaombe maiti, wewe si Muislamu bwana. Sumbuane hapa. Uislamu gani huo? Upi Uislamu upi? Uislamu upi wa kutoa maombi ambayo ni ibada ukampelekea asiyefaa kuomba? Ni Uislamu gani huo? Sheria gani, Qur'ani gani, sunna gani iliyosema maneno hayo? Kisha kitu kimoja ndugu zangu, hawa wenye itikadi hizi itikadi hazikuja kwa sababu eti ni jahal. Haa. Sio kwamba hawaelewi na sio kwamba ni wajinga hawana elimu, la. Wana hii misimamo, wanaitakidi kwamba ni haki hasa. Maana utoke wewe, utoke nze pojo useme lete aya kwenye Qur'ani ama hadithi inayosema haifai kumuomba maiti. Maana yake nini? Maana yake yafaa kumuomba maiti. Kwa hivyo huyu yuwazungumza kwa kinywa kipana ya kwamba mtu kwenda kaburini na kulia na kunyenyekea na kutaka msaada ni jambo hili liko. Ingekuwa haliko, ingekuwa kuna Qur'ani imekataza na Sunna. Watakunambia hajui unze, ajua, lakini ni mwenyewe tu ameamua kufuata msimamo huo. Kisha huyo aliyeamua kufuata msimamo huo bila ya jahal, wewe useme bado Muislamu. Uislamu gani Sheikh? Ama useme kwa kinywa kipana kwenda kulia, kwenda kunyenyekea, kwenda kumuomba maiti ya Kiislamu si katika mambo ya upuuzi, kisha ubakie Muislamu. Sijui dini gani iliyozungumza maneno hayo, sielewi dini gani. Kama ni hii tunaoifahamu sisi, hii dini hii aliyokuja nayo Mtume Muhammad aliyopewa na Allah tabaraka wa taala, dini hii hakuna maneno hayo, hakuna kabisa. Atikisha useme watu wakufurishwa, watu wanakufurishwa. Maneno unayozungumza hayo ya nini? Yaitwa nini hayo maneno? Maiti hivi sisi tukitoka hapa twendeni makaburini pale tukalie, ambaye hana sinti hapa akaombe kaburini utapata pesa. Ile kaburi ukilipiga konde tu utoka zile senti, uruka kwa juu, kusanya ndanazo. Hiyo ndio dini hiyo. Mwenyezi Mungu asema amman yujibu almudtarra idha daa, nani anayemuomba mwenye matatizo anapoomba? Wa man yakshifu sua, na nani anayeondosha shida? Man huwa? Aljawab huwa Allah. Sasa jamani, ikiwa mpaka kwa Mungu pia tuanze kukhtalifiana, itakuwa si dini tena. Ndipo pale nikasema jamani, muelewe ikhtilafu nini. Ukiambiwa watu jamani wakhtalifiana lakini wawe kitu kimoja, muelewe haya maneno yanakusudia nini. Haya maneno yanakusudia watu wakhtalifiane kwenye matawi, si kwenye mzizi. Ni kwenye mambo ya furui, si kwenye usuli. Mambo ya furui, dua ya alfajiri, tasbihi, sijui kuweka mikono kifuani, sijui kufanya nini, mambo ambayo ni madogo, wanazuoni wenyewe wamekhtalifiana wakubwa. Lakini usilete watu ambao wanazungumza maneno ya kufru, watu wanazungumza ushirikina ulio wazi, kisha wewe useme haa, msiwapinge bana, ketini muwe kitu kimoja. Sijui ni umoja wa vipi? Umoja, mimi msimamo wangu anayefaa kuombwa ni Allah.
Hapa ubavuni mwangu na mwingine shekhe mkubwa na kilemba kama kikapu cha maembe, ameketi kwa ubavuni hapa. Huu naye asema hapana, Ali, wewe msimamo wako aombwe ni Allah, mimi sikupingi, lakini mimi nina msimamo wangu, hata maiti pia twafaa kuwaomba. Yuko pamoja na mimi hapa, ati sisi huwa moja. Kisha ubavuni mwingine kuna Shia pale ameketi, asema Aisha ni mzinifu. Mbele pale kuna mwingine naye itikadi yake naye ni mbovu nyingine, akwambia mimi msimamo wangu kwenda kwa mganga, madamu yasaidia mtu ni jambo la faa. Mwingine yuko hapo. Alafu sote tutoka mbele za watu, Uislamu kitu kimoja. Hapa hakuna Uislamu hapa kwenye hii list iliyopangana hapa bwana. Tunapotakiwa sisi ni hivi, akida moja, laini moja, lakini huyu ana ufahamu fulani kwenye mambo ya furui, lakini tukija kwenye yanayomhusu Mungu sote kaulan wahida, kauli moja ndugu yangu, mengine tutofautiane. Sasa unaposema afaa kuombwa maiti, ni kwamba wewe umejuzisha jambo ambalo la muhusu Mungu apelekewe mwingine. Huyo si Muislamu, si Muislamu kabisa. Na tutasimama msimamo huo huo. Hatutaki kushirikiana wala hatutaki uongo wa maneno ya baadhi ya maduati ya kwamba mimbar zazungumza watu wawe kitu kimoja. Hatutaki umoja na watu wa sampuli hiyo sisi. Na kama kuna maduati ama talabatu ilmi wanazungumza umoja huo, basi ni wao wasiojielewa. Sisi tunajielewa tunachokisoma hapa bwana. Hatui kitu kimoja na majitu ambayo ni mushrikun, haiwezekani kabisa. Na hatui kitu kimoja na watu ambao wanaotetea shirki, hatui kitu kimoja. Tutakuwa mbingu na ardhi mpaka Mungu tutakapokwenda kwake, kisha atatuhukumia nani alikuwa kwenye haki na nani alikuwa kwenye batil. Lakini toka ya kwamba Uislamu una naqidh, una nawaqidh, mambo yanayovunja kama ambavyo kuna nawaqidhul wudhu. Na Uislamu umepewa taarifu, meaning yake, umpokeshe Mwenyezi Mungu, umsikize na uwapige vita washirikina na shirki yenyewe. Mwenyezi Mungu asema bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin fa in hajjuka faqul aslamtu lillahi wa man ittaba'an. Sheikh Saleh anasema aslama wajhahu lillahi, ay hadha huwa tauhid, hiyo ndio tauhid, amempokesha Mungu peke yake. Wa huwa muhsinun, anamfuata na mtume. Mawili haya ni lazima na ndio tunaoyapiga vita na ndiyo yanayoleta mzozo sisi na hawa jamaa. Ni hayo mawili tu, kuwa na tauhidi ya kisawasawa, kisha unayoyafanya yafanye atakavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kukikosekana moja katika hayo, huo si Uislamu. Ukifanya jambo kwa ajili ya Mungu lakini ikawa hakuna miongozo ya Mtume Muhammad, hilo jambo halifai. Na ukifanya alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam lakini si kwa ajili ya Mungu, pia hilo jambo halifai. Kwa hivyo lazima mawili yakutane, ikhlasan lillahi, ufanye jambo kwa ajili ya Mungu na alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hata ukaonyesha unyenyekevu gani, hata ukalia pia haisaidii kitu, madamu ni kinyume alivyofanya Mtume. Na ukafanya alivyofanya Mtume lakini ukafanya kwa sababu ya watu, pia jambo lako limekuwa limepotea. Haya ni machache yaliyoelezewa na al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab akianza mlango huu wa tafsirul Islam, ya kwamba Uislamu ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumtii na kukaa mbali na washirikina.
Nina swali, watu kama hawa ambao huhimiza watu kwenda kumwomba maiti ama akawa ameleta dalili za kwenda kuomba maiti, je, watu hao wakiwa imamu waweza wewe kuswali nyuma yao? Mimi swali ndio hili.
Tayib, masala ya mtu kumfuata imamu ni mambo yamezungumzwa kwenye vitabu na ni mambo yana dalili za wazi wazi, na hili pia ni la hatari. Alivyoelezea al-akh hapa ni kwamba hakuna ibada iliyobakia ni kubwa zaidi ya swala, hakuna. Sasa lazima uchunge hii, wewe mwanzo unavoswali na yule anayekuswalisha. Kumfuata mtu anayelingania ushirikina kwa itifaki ya wanazuoni ni kwamba huyo hafai kuwa imamu, na ukiswali swala nyuma yake na wajua kwamba huyu ni mushrik na anahimiza ushirikina, swala yako imepotea, swala yako ni batil. Huwezi kuswali nyuma ya mtu ambaye aitakidi kumwomba maiti sawa, hakuna swala hapo. Tumefahamiana Waislamu? Na ni wangapi leo watu wanaoswali katika kwenye maimamu wa sampuli hii? Wengi sana, na swala zao zina masikitiko makubwa, swala zao ni batila, zote zimeporomoka hizi. Mtu anazungumza wazi kumwomba maiti, kwenda kunyenyekea, kutaka msaada kwa maiti ni jambo linalofaa. Na mwingine naye aseme ataka aya kwenye Qur'ani na Sunna inayothibitisha kwamba haifai kumwomba maiti. Hawa watu ndugu zangu wanatangaza wazi kwamba wao wanakubali shirki, wanatangaza wazi. Sasa maadamu wametangaza wazi, fatwa inatoka wazi pia ya kwamba hawa ni mushrikun na kuswali nyuma yao haifai. Nieleweni vizuri. Kuna mtu kuzungumza mambo yeye ameelewa hivyo, huyu waweza kumpa udhuru, pengine maskini ni jahal, tamrekebisha bana, hapo umeelewa makosa ni hivi na hivi. Hawa ni watu kando, hawa tunaowazungumza hapa, mtu yeye mwenyewe aitakidi hivi ni sawa. Vipi? Si hili ni kaburi hili? Muislamu njoo, piga magoti hapa, elezea matatizo yako kwa huyu aliyekufa, na yafaa we kumuomba huyu na atakusaidia. Huyu azungumze itikadi mbovu wazi wazi, usikie utungu shekhe, alafu kupatikane watu wanaokemea hayo ndo wakawa wanaonekana wapenda fujo na wanaohimiza watu kufru na ushirikina, wakawa kwao mawalii. Lakini hii ni sunna yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivi sasa mambo yametatulika, na kama kuna mtu amebakia kwenye ile itikadi ya zamani ya kufinikana maburangeti kwenye ujahilia bado, ndugu yangu nakwambia wazi, ikiwa bado umebakia kwenye masala ya kufinikwa mabrangeti, ubakie kwenye ujinga ule ule, umetaka mwenyewe bwana. Hii sahihi si zama za mtu kubakia kwenye ujinga. Ujinga upi? Wa kufuliwa kofia za masharifu kisha watu wanywe lile povu la ile kofia. Ujinga upi? Ujinga wa mtu kumtoa mkewe kwa kuwa sharifu amekuja kutembelea, kalale naye kiasi cha wiki moja, sharifu atakapokwenda zake atarejea nyumbani kwake. Ikiwa bado uko kwenye ukoloni huo, ikiwa bado uko kwenye ukoloni huo, ndugu yangu wewe, si fadhali tukuchemshe tunywe supu tufai wewe? Hufai hata peni. Hakuna shekhe masala hayo sahi. Elimu hiyo hakuna, zama hizo zimepitwa na wakati. Sasa ni zama za elimu, na ndiyo utungu wao. Hivi vikao vinavyofanywa, maneno yote kuzungumzwa, usifikiri lingine. Hawa wanafunzi hawa, walimu wao walipata bahati, naweza kusema mbahati, ni bahati kweli shekhe. Yani walifikia pahala watu watoa bibi zao wawapeleka kwa masharifu. Hapa sisi masharifu tukitoka tukienda nchi jirani hapo kwenye mtaa fulani, tumekwenda bila mabibi zetu, wale walioko kwenye nchi jirani kwenye ule mtaa, sharifu akisema, akimuona mwanamke, huyu namtaka leo, wewe sio wapo kwenye kwa nguvu, Wewe wafurahia pia mwenyewe kwa sababu utapata baraka za sharifu mkeo akienda akilala naye. Hayo yametendeka kwenye dunia hii shekhe, yametendeka kwenye dunia hii. Mashekhe wao wakuwa wamezoea kuzungumza, wakizungumza tu watu ni hewallah, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Sasa wakapata bahati wakati ule watu hawakusoma. Watu walikuwa wakiambiwa hufai kutafsiri Qur'an, hufai kuisoma Qur'an tafsiri, hufai. Usisome tafsiri ya Qur'ani kabisa. Anayefaa kutafsiri nani? Ni yeye shekhe peke yake. Kwa sababu ukisoma tafsiri utaelewa. Sasa mashekhe wao wakaondoka, hawa wanafunzi wakaona ule ubwerere wataupata pia wao. Wakija watu wamesoma ustadhi.
Swali la pili shekhe, kwa mfano shekhe wangu awe alifariki kitambo, kisha nimwambie shekhe wangu wanisikia hapo ulipo, je, ule shekhe huwa humsikia kweli? Hilo swali linaliweza
Tayib. Anayesema kwamba ewe shekhe wangu we, Sheikh fulani bin fulani, nadhani wanisikia huko uliko. Maana yake unajua nini? Ha? Maana yake ni kwamba huyu shekhe anayeitwa yuamsikia yule anayemuita. Kwa maana hiyo shekhe anajua ilmul ghaib. Sasa yoyote anayeitakidi kwamba maiti wanajua ghaib, na wewe ukimuita yule maiti yuakusikia matatizo yako na atakujibu, hii ni kufru. Hii ni kufru kabisa, kufru iliyo wazi. Huwezi kusema shekhe fulani natumai huko uliko wanisikia. Anayemsikia mtu anapozungumza ni nani? Allah peke yake. Labda uzungumze, unayemzungumzia yuko hadhir, huyu hapa Sheikh Muhammad na yuko pale. Sheikh Muhammad ni huyu kwa mfano. Sheikh Muhammad wanisikia nadhani kadhaa kadhaa kadhaa,
kawa uko hai.
na kawa yuko hai. Mawili, yuko hai na yuko hadhir. Aweza kawa yuko hai lakini hayuko pale. Pia ukiitakidi kwamba yuasikia ni kufru. Awe yuko hai. Mimi hivi sasa shekhe wangu mimi Sheikh Bahero, niseme Sheikh Ali Bahero nadhani wanisikia huko uliko, ni kufru. Kwa sababu Sheikh Bahero hanisikii huko Bakarani kule, anisikia vipi sasa? Tumefahamiana? Sasa huyu akaongeza na nyingine. Kwanza hayuko hadhir na amekufa kabisa, hayuko duniani haswa. Angalau Sheikh Bahero naweza kumpigia simu. Tumefahamiana? Naweza kumpigia simu hapa nikaeka loudspeaker, salamu alaykum Sheikh Bahero, nadhani wanisikia huko uliko, na akasikia kweli. Huyu anayeitwa ya Sheikh Muhammad bin kadhaa, nadhani wanisikia huko uliko, amekufa. Alafu watu wakwambia haina neno, sawa bwana, usimpinge. Usimpinge nini? Mtu anadai kwamba maiti yuasikia. Hii ni kufru na iko wazi hii. Hata asiyesoma lomaliza raudha peke yake anajua yoyote anayemuita mtu ambaye hayuko hai na akaitakidi kwamba yule maiti yuamsikia, hii ni kufuru na ni shirki. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu atuepushe na ushirikina, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi na kutangamana na watu wa sampuli hii kwa sababu yoyote ile. Manake tumeghilibika wengine kwa sababu ya maslahi ya kidunia. Tunakaa na watu hawa kwa kuwa hawa watu pengine wana wasaa katika maisha yao, na ni watu wana pesa zao na wana watu wanaowahimiza na wakuwa support katika hili, basi baadhi ya maduati wa kisunna wakawa wanaghilibika na jambo kama hili. Ikhwatal iman, tusimamie hapa aliposimama al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab kwenye maana ya Uislamu ni al-istislamu lillahi bitawhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'a Wa albaraatu min ashirki wa ahlihi. Wassalamu alaikum wa.